Hi beauties, karibuni tena katika YouTube channel yangu, and siku ya leo nitaenda kukuonyesha namna gani ambavyo utaenda kutumia vifaa vichache sana, lakini utapata ile makeup ambayo ulikuwa unaihitaji. So tutaenda kutumia vifaa visivyozidi 10, only 10 products ambazo zitatuletea results nzuri ile ambayo sisi tulikuwa tunahitaji. So stay tuned hapo ulipo, tafadhali usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata notifications punde tu napokuwa nimeweka new video in my YouTube channel. Apart from that, kama wewe hujanifollow bado katika Instagram account yangu, please, ni tunu_designs. Okay, let us get started. So kwanza kabisa nitahakikisha nina primer. Primer yangu ni hii, ni Wet and Wild. Hii hapa umeiona. Kwa hiyo hii ndio primer ambayo nitakuwa naitumia. Kwa hiyo nitapaka. Okay, product number 2 nitakuwa na wanja wa brown ndio wanja ambao nitakuwa nautumia. So nitachora nyusi zangu vizuri kabisa. Baada ya kuchora wanja, the other product ambayo tutakuwa nayo ambayo ni number 2, nitakuwa na concealer palette ambayo ina rangi nyingi nyingi. So hii ndio concealer ambayo nitakuwa nitumia kwa ajili ya kufanyia ya ku define wanja wangu.
Okay, so hiyo ni product namba tatu. Tumeanza na primer, tukaja na wanja, and now tuko katika upande wa concealer. Okay, baada ya hapo nitachukua sponge yangu kwa ajili ya kuja kuweka sawa eyebrows zangu ili nikaendelee na upande wa eyeshadow pamoja na well, tutaenda upande wa eyeshadow. Eyeshadow unaweza ukatumia yoyote ile ulionayo, doesn't matter ni kubwa sana au ni kadogo sana. Eyeshadow yoyote ile unaweza ukatumia kupata muonekano ambao wewe utakuwa unaohitaji. Well, eyeshadow ambayo nitakuwa natumia ni hii ambayo inaitwa City Color Correction, City Color Collection Smoky Nudes. Kwa hiyo hii ndio eyeshadow ambayo mimi nitakuwa naitumia. So lazima ukawa na eyeshadow likubwa ndio ukatimiza matakwa yako, hapana. So kwa ndani iko namna hii. Hii ndio eyeshadow ambayo mimi nitakuwa naenda kuitumia kwa siku ya leo. Okay, as I told you kwamba ukiwa na hiki ki contour palette kinakufanyia mambo mengi sana. Kwa hiyo kwa mimi kwa sasa hivi nitaenda kutumia the same palette kama eyeshadow base kwa ajili ya kwenda kutengenezea eyelid yangu ili niweze kupaka eyeshadow. Kwa hiyo nitaenda kutumia palette hii kwa ajili ya kupata eyeshadow base. Baada ya hapo nitachukua eyeshadow yangu, nitachagua rangi ambayo ni very simple tu, kawaida kabisa, ili niweze nikakuonyesha namna gani ambavyo unaweza ukaachieve a very flawless look kwa kutumia vifaa vichache sana na very simple. Okay, baada ya hapo from the same palette nitaenda kuchukua rangi hii ambayo ni dark kwa ajili ya kutengeneza outer V. Hey dears, yani najaribu sana kuvi squeeze vifaa vyetu ili yani tuweze kupata ule muonekano ambao utakuwa ni mzuri, lakini tutakuwa tumetumia vifaa vichache zaidi. So baada ya hapo, kwa ajili ya kutengeneza eyeliner yetu, and eyeliner ambayo nitaitumia NYX Super Skinny Eye Marker. Hii hapa NYX Super Skin Eye Marker. Hii ndio naenda kuitumia kwa Okay. Tayari kwa product hiyo, and now tunaenda upande wa foundation. And foundation ambayo naenda kuitumia kwa siku ya leo ni hii Lavi tayari. So back again kwenye hii palette nitaenda kuitumia kwa ajili ya kufanya highlighting pamoja na kufanya contouring. Remember, tupo katika product number 6. Na primer tukaenda kwenye wanja, tukatumia concealer, tukapaka eyeshadow, tukapaka eyeliner and tumepaka foundation. Baada ya hapo tunarudi tena kwenye concealer. Kwa hiyo concealer hatutakuwa tunaihesabia kwa sasa hivi. Kwa hiyo nitaenda kuchagua the right shade kwangu mimi kwa ajili ya kufanya highlight. Okay, narudi tena kwenye ile contour palette ya kwangu mimi, naenda kuchukua dark shade kwa ajili ya kuja kufanyia contouring. So nitafanya contouring kwa kutumia the same palette. Upande wa baking nitaenda kutumia Baby Johnson, ni product nyingine.
So tumebakiwa na product tatu tu. So kwenye hizi product tatu, moja nitatumia lipstick. Yes, moja nitatumia lipstick, nyingine nitatumia powder and nitaenda kutumia spray, na hapo tutakuwa tumemaliza. Oh my God. Okay. Okay, upande wa lipstick nitaenda kuapply lip shine kidogo tu, sitotaka iwe too much. Kwa hiyo nitaenda kutumia Lekish lipstick, ni Stormy. Hii ndio lip shine ambayo nitaitumia, kwa nitapaka. Na only one product. Product moja tu ndio imebakia. So nitaenda upande wa poda. Okay. So baada ya hapo nitarudi mascara. Okay. Huu ni wanja wa brown ambao niliutumia mwanzo kabisa, lakini kumbuka kwamba huu wanja una sehemu mbili, una gel halafu kwa juu una poda. So hii poda ni dark, ndio ambayo nitaenda kuitumia kwa ajili ya kufanyia contouring. So nitabeba amount kidogo. Back to this palette, nitaenda kutumia ni green, okay, gold eyeshadow kwa ajili ya kuja kufanyia highlighting kidogo tu.
Baada ya hapo, our last product ni hii ambayo ni spray, nitapulizia. And well, we are done. Hii ndio makeup ambayo nilitaka kufanya, lakini kwa kutumia vifaa vichache zaidi. So let us count tujue na bei zake inaenda kurange kwenye kiasi gani, kiasi kwamba mtu yeyote yule anaweza aka afford na akapendeza vizuri kabisa. Subscribe kama bado huja subscribe ili kuwa wa kwanza kupata notifications zote punde tu ninapokuwa nime upload new video. As I told you, 2021 utakuwa ni mwaka mzuri kwetu kwa sababu tutajifunza mambo mengi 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 sana. So please subscribe. Kama rafiki yako naye anapenda urembo na bado haja subscribe, please go and call her. Nenda ka subscribe katika channel ya Tunu Designs kwa sababu mambo mazuri yanakuja mbeleni. So thank you so much guys. Kwa wewe ambaye umesha subscribe, thank you, thank you, thank you so much. Tutajifunza mambo mengi zaidi. And kama una swali lolote, tafadhali weka tu upande wa comment and nitaenda kujibu kwa vitendo kama ambavyo huwa tunafanya siku zote. Bye guys.